Na kuna baadhi ya kina mama unakuta nyuso zao nyeupe kulikoni sehemu nyinginezo za mwili, kwamba huu uso huu ambao ndiyo unaovutia na kuleta fitna kubwa, kwamba ni bora uso huu na wenyewe ukawa umesitiriwa pamoja na mikono miwili. Lakini baadhi ya wanawachuoni wakasema kwamba illa ma dhahara minha, isipokuwa katika vile ambavyo vitakavyokuwa vimedhihiri katika miili yao, wakasema kwamba ni uso na mikono miwili. Lakini ala kulli halin, ni bora kusitiri uso na mikono, kwa sababu ndiyo sehemu ya mwanzo mwanzo inayokuwa inadhihirisha uzuri wa mwanamke na vipambo vya mwanamke. Dhahire. Dhahire. Isipokuwa kama atakuwa yuko mbele ya mme wake, yuko mbele ya watoto wake, kama sheria ilivyozungumza, basi haiwezekani wewe ukausitiri uso wako mbele ya mme wako, mikono yako ukaisitiri mbele ya mme wako, bali sehemu hii, na hasa mtakapokuwa mko nyumbani, basi wewe mama tena usipike na hijabu, usipike tena wewe na niqabu. Hapana, wewe uko mbele ya mme wako, uko mbele ya watoto wako. Vitu hivyo kudhihirika uso na mikono si makosa, bali kwa mme, bali imekwenda zaidi kwamba unaweza ukapika hali ya kuwa wewe uko mbele ya mme wako. Mathalan, unakaa wewe na mme wako tu katika nyumba, basi ukadhihirisha mapambo yako yote mme wako akayaona, mikono yako ikadhihirika, mwili wako ukadhihirika, yaani ukavaa nguo ambayo inayoonyesha mpaka ndani. Hivyo ni kumfanya mme wako asirosoke rosoke kwa wanaume, kwa wanawake wengine, kwa wanamume wengine. Ijapokuwa jambo hilo baadhi ya wanamume wanaliona tabu mno, tena anaweza akamkalipia hata mke wake. Kumbe anafanya hivyo mke wake ni kwa sababu amzuie mme wake asirosoke rosoke kuangalia angalia watu wengine nje, ajihisi na ajione kuwa walichonacho wa nje ndicho hicho ambacho alichonacho mme wake, mke wake. Uzuri walionao wa nje ndio uzuri ambao alionao mke wake. Kwa hiyo awe na nguo maalum za kukaa akiwa na mme wake na nguo maalum za kukaa na watu wengineo. Hili jambo ni zuri, limeruhusika kisheria, na wake zetu tuwapambe. Wewe ukiwaona hao wanawake wa nje Wanakudhihirishia wanja wao, lipstick zao, miili yao. Kisheria hairuhusiki. Hayo anatakiwa ayadhihirishe mke mbele ya mme wake ayaone. Kwa hiyo wewe mme, umnunulie lipstick mke wako awe nayo, umnunulie poda ya njano, poda nyekundu, poda ya rangi kadhaa kadhaa kadhaa, ili mwili wake ajipambe kwa poda hiyo, uso wake autie rangi rangi, wanja, macho yake yaonekane yana wanja mbele yako, meno yake yaonekane meupe mbele yako, avae nguo nyembamba mbele yako inayovutia mbele yako wewe mme. Lakini kwa masikitiko makubwa unamkuta mume toka aliyonunua wanja siku ile anamuoa mke wake, mpaka leo hii hajawahipo kumnunulia mke wake wanja. Wana watoto mpaka 6, wana watoto mpaka 7, wana watoto mpaka 2, wana watoto mpaka 1, lakini hajawahi kumnunulia mke wake wanja. Sasa macho yake yatapendeza kweli? Na wengine wanawaambia wake zao watafute mpira, wachome, wachanganye na mafuta ya kujipaka, basi wapake nani hii zao, wapake macho yao. Mpambe mke wako, mletee vipodozi mbalimbali, apodoke awe mzuri. Lakini kwa masikitiko makubwa, wanamume hatufanyi hivyo. Sasa wakirosoka wakaenda huko kwingineko, nani wa kulaumiwa? Dhahiri. Fa in kana fi dhatihi zina, basi itakapokuwa katika hiyo hijabu hiyo kuna mapambo, yaani hiyo hijabu yenyewe ikawa ni hijabu ina mapambo mapambo, fala yajuzu irtidauhu, basi haijuzu hijabu hiyo mtu kujigubika nayo, mtu kujistiri nayo, mtu kuivaa hijabu hiyo haijuzu. Wala yusamma hijaban, na wala huwa haiitwi kuwa hiyo ni hijabu. Lianna alhijab, kwa kuwa bila shaka ile hijabu ile huwa alladhi yamna'u dhuhura zina, ni ile ambayo inayozuia dhuhuru zina, kuonekana kwa mapambo. Ile hijabu inakuwa inazuia dhahire lil ajanib, inazuia kwa wale ambao ni jamaa, kwa wale ambao ni watu wa pembezoni ambao wanaoweza wewe kukuoa, basi inazuia vipambo vyako vile visionekane mbele yao.
Subiri wake tumalishe.
Rabian, sharti ya nne ya hiyo hijabu, an yakuna wasi'an, iwe ni pana, ghaira dayiq, Na wala isiwe ni finyu, imembana kweli kweli, ni finyu kweli kweli. Hijabu ya namna hii haifai. Wala yakshifu albadan, na wala isiwe inaonyesha mwili. Wala bijismi, na wala isiwe inaonyesha mwili wake. Mwili usiwe unaonekana. Wala yadhharu amakina alfitna, na wala ile hijabu ile isiwe inadhihirisha na kuonyesha sehemu zote za fitna, isiwe inaonyesha maziwa yake, machuchu yake ya maziwa yanaonekana. Mtu anavaa nguo ambayo mpaka sindilia inaonekana, mgongo unaonekana, shingo inaonekana, hereni zinaonekana, bangili zinaonekana, zile sehemu zote za fitna zile zinaokuwa zinaonekana. Isiwe ambayo inambana mpaka makalio yote yanakuwa yamebanwa, akitembea cha huku kinakwenda huku, cha kule kinarudi huku. Hapana, hiyo haiwezi kuwa ni hijabu. Sehemu zote za fitna, tumbo lake linakuwa limepigwa picha na nguo ile ambayo inaonekana, ile hijabu ambayo inaonekana, ile hijabu ambayo ni inakuwa ni dhayiq, inayobana. Pana hereni zake zote.